Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mzee Mashuka, mambo safi, usikii joto eh?
Poa poa, naambia dadangu. Joto, yani kwa Yanga hii hapa ya GSM mimi nisikie joto?
Eh.
Ah bwana, nitake lazi.
Hali ya hewa ya Dar ni joto.
Kwa hali nilokuwa nayo, kwa fulani nilokuwa nayo, kwa raha nao nipa engineer, kwa Yanga kwa raha nao nipa Arafati, kwa Yanga nao yani kwa raha nao nipa GSM, ni kwamba siwezi kusikia joto mile ili shuka lina AC.
We wamekuwekea viongozi wa Yanga au?
Ili yani GSM wameshikiana na engineer, wameshikiana na Arafati. Wakasema bwana tunakuwekea AC kwenye shuka lako. Kwa hiyo ina maana yani hapa kwanza nasikia kileleni kuna baridi.
Kumbe yote ni kuyaongelea mambo ya kileleni.
Bwana kwanza yani naweza nikasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama kwa goli 5.
Ulizitegemea goli 5
Mimi nilizitegemea kabisa kwa sababu nimeongea toka mwanzo nikasema huyu tunampiga goli 5.
tu?
Nilisema tunampiga goli 5 tu. Yaani sikuzidisha wala sikufanyeje. Kama umefuatia interview zangu za mwanzo, nimesema tunampiga goli 5. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi hizi 5 nilikuwa nazijua toka mwanzo. Kwa hiyo ina maana sasa unapokuwa unazijua goli, ina maana kwamba huna unakuwa hata ukienda uwanjani unakuwa unavimba tu. Unavimba tu. Yaani nini wandugu? Yaani kwamba sasa tunasema hivi kwamba wananchi tunatuma salamu kwa timu zingine zinazofuata kuja kukutana na Yanga. Sasa watafakari wenyewe kwa sababu kuna watu wana vielele kwa ajili ya kuisema Yanga. Sasa hizi goli 5 tayari wazipeleke waendelee kuisema vizuri Yanga kwa sababu wao ndo wanatupeleka mjini.
Huwa wanaisema nini hasa Yanga?
Kuna mtu anajifanya anajua mpira kuliko soka kawaida. Anaitwa Kisugu. Anajifanya anaichambua Yanga kuliko Simba yake. Anakuambia kwamba sijui kwa nini. Kuna mwingine anaitwa Ajibi 64. Anajifanya anajua udhamini kuliko watu wanaodhamini mipira. Anakuambia anasema kwa nini bosi mmoja anadhamini timu 6? Hajui kwamba kwa nini asingeuliza kwa nini Azam anamiliki anadhamini vilabu vyote Tanzania. Hilo alijua na alijua la Yanga tu. Cha msingi ni kwamba ukiona timu yako ni mbovu, jaribu kuongea na viongozi wako ili waweze kuirekebisha timu iwe nzuri kama Yanga. Lakini unapoisema Yanga kwamba wananunua mechi, ukisema kwamba njoo utoe vidhibitisho, unaweza ukaja ukavitoa. Cha msingi ni kwamba kitu kimoja, anampa salamu. Yule ni rafiki yangu, ajitafakari kwa umakini. Ajue kwamba hii Yanga haisemwi ovyo ovyo. Hii Yanga ukisema inakupa dozi. Sasa kama wanasema tunanunua mechi, wao mechi yao tuliwapa shilingi ngapi mpaka tukafunga 5?
Simba.
Ndio sasa tunasema tunanunua mechi. Mechi yao tunawapiga 5, tuliwapa shilingi ngapi? Mwambieni Kisugu ajibu hili swali. Tuliwapa shilingi ngapi mechi yao tukawapiga 5?
Sasa atakujibu kwamba mdhamini wenu sio mdhamini wao sio bosi wenu.
Wa nini sasa? Amesema Yanga inanunua kila mechi. Ushaelewa? Baada ya kumfunga Geta nani na Mungo kule kwao goli 3, akasema kwamba Yanga ananunua mechi, na mwingine akatokea akasema kwamba kwa nini mdhamini mmoja anadhamini timu 6? Sasa nimwambie hivi kwamba kitu kimoja kwamba kama sisi tunanunua mechi, huyo Kisugu mwambie kama tunanunua mechi, hiyo mechi ya Yanga na Simba tunawapiga 5 tarehe 5 mwezi wa 11 msimu ulioisha mwaka jana ile. Tuliwapa shilingi ngapi? Akitoa hilo jibu tutahakikisha kwamba kila mechi tunanunua.
Okay. Sawa. Kesho watani wako anakuja kucheza kwenye huu uwanja. Unaambiwa ndugu yako muombee mema. Wewe unamwombea nini?
Umekosea kwanza kuuliza, ungesema wanaolukaluka wamelewa wanakuja kucheza hapa. Kwa sababu wale wanalukaluka wanachagua viwanja, kila wanachokichagua kinawapa mateso, kila wanachokichagua kinawapa mateso. Walichagua uwanja wa Uhuru,
Morogoro.
Uhuru nani je, Uhuru shamba la bibi.
Ah, okay.
Walichagua pale wakatoa sare, wala kutoa sare na Namungo.
Wakaenda Jamhuri.
Wakasema so akaenda Jamhuri, wakaanza kuomba, wakasema kwamba tunaenda Chamanzi. Chamanzi mechi zote wamesale, wameshinda mechi moja tu ya nani ya TRA. Baada ya kushinda wakasema wanaenda kuchagua uwanja wa Zanzibar wa Amani. Uwanja wa Zanzibar wakawanyima, wakasema kwamba mwezi mkavuka bahari mkaja mkacheza huku. Wakasema tunaenda Mwanza. Mwanza walivyofika pale, mimi kama mimi nikapata kawimbo fulani kazuri sana. Ushaelewa? Nikapata kawimbo kazuri sana, nikasema, nikajua hivi, nikasema kwamba nalinga kamze mpili Yanga ina watu, Azamu wana nizamu, wamemshika chuchu mai wetu. Wakasale pale Mwanza. Wakasema kwamba hapa Mwanza hapatufai tena, tuende Jamhuri Morogoro. Wamefika Jamhuri Morogoro, jamani, Mbangula Mbangula Samson huyu akawatia 2.
Ambao timu ya kwanza kupigwa goli 2 na mchezaji mmoja inaongoza Simba. Yaani timu 4 wakati kila mchezaji mmoja ametia goli 2. Wakasema kwamba sasa tunakimbilia wapi tena? Lakini sasa kwa busara za Azam akasema kwamba wasinitanie hapa, wanasumbua kamera zangu. Utashangaa wanasema tunaenda Malawi. Sasa kamera zetu zitaenda mpaka Malawi. Akasema kama wataki kurudi Dar es Salaam waseme sisi tu watafute kamera za kurusha. Sasa wakasema kwamba bwana tunarudi, wakatuma barua TF bodi ya ligi. Bodi ya ligi wakasema kwamba rudini Dar es Salaam. Sasa mimi nasema hivi kwamba siwezi nikasema nimuombe mema, kwa sababu wangekuwa wananisema vizuri ningesema nimuombe mema, lakini mimi nasema hivi kwamba kitu kimoja, kwamba kesho hapa Singida, kama mnanisikia, Singida, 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 nimewaita mara 4. Fanyeni jambo. Huu uwanja uko salama kwa watu wengine, sio kwa Simba.
Wawafunge hata ngapi?
Yaani kwamba lolote lile mradi wapoteze pointi 3. Yaani wamekosa kosa sana watoke sare.
Mtani ndio unaombea hayo yote.
Mimi nawaombea kwa sababu hawana mema na sisi. Alafu sisi tutakapokutana nao kiama kinawakuta.
Kwani wamekufanyaje watani?
Nimeeleza toka mwanzo. Wamesema hivi kwamba sisi tunanua mechi.
Wewe umesema huyo JB ndo amesema.
Amesema Mkisugu na amesema ushahidi anao. Ndio maana nasema hivi kwamba tukimchukua tukasema tuonyeshe ushahidi mbele ya serikali, ataenda kutoa ushahidi. Sisi tunaposhinda mechi zetu tuna ukwati na timu yetu, yaani timu yetu iko speed sana. Hatuna wachezaji wale ambao ni wa kusema kwamba yani akili nataka mwili hautaki. Sisi wachezaji wetu mwili unataka, akili nataka. Yaani mpira ambao mchezaji anataka uchezwe ndio mpira unataka. Sio kwamba mtu anabahatisha kwa ajili ya kufunga, akifunga goli alafu wanasema kwamba huyu ni mchezaji mzuri. Ni kwamba kitu kimoja kwamba waangalie timu yao, waseme viongozi wao waandae timu. Na waambia tena leo, huu mwaka wamepoteza ubingwa tena kwa mara ya 3. Kuanzia mwakani mpaka 2030 yaani kuanzia mwakani waanze kujipanga mpaka 2030 ndio wanaweza kupata timu wanaoitaka.
Nyie mmeshaipata.
Sisi hii Yanga haiishi na itaendelea kuishi na itaendelea kushinda mpaka 2030 mpaka na 31 ndio tutamfikiria tumwachie nani.
Okay, sawa. Sasa mnakimbizana na Azam kileleni na Aziz Ki sasa hivi ameshafunga haya mabao, amefunga leo bao moja kwa ana 12 na Faisal naye ana 12. Unamsemaje? Unamzungumziaje Aziz Ki?
Mimi nakwambia hivi kwamba kitu kimoja, yule mwingine alikuwa anashinda kwa sababu Aziz Ki alikuwa na majukumu ya kitaifa. Ndio maana alikuwa anashinda. Ndio maana ukiangalia magoli 12 na mechi 20. Lakini Aziz Ki ana mechi ana goli 12 na mechi 17. Ushaelewa? Kwa hiyo ina maana kuna utofauti, atakapofikisha 20 tayari atakuwa na gepu kubwa. Kwa sababu mechi na Geita anashinda goli 2. Nazisema kabisa mapema leo hii hapa. Mechi na Geita anashinda goli 2, anakuwa na 10 na ngapi? 14. Sasa mechi na Azam pale napo anashinda goli tarehe 17 atakuwa na goli ngapi? Yaani mpaka Jumapili atakuwa na goli 15 au 16.
Azizi wewe.
Azizi mtu wa kumshindanisha naye kwenye kinyang'anyiro cha kiatu ni kutoka Yanga pale pale, sio kutoka timu nyingine. Yaani mtu atakayeshindana na Aziz Ki kuchukua kiatu ni Pacome, ni Maxi, ni Mudathir, alafu na nani na Mzize. Hao wachezaji wanne ndo watanyang'anya kwenye kiatu, lakini sio mtu kutoka timu nyingine, hapana.
Kofa mmtoa kabisa?
Yaani yule ni maji, yani yule ni maji ya jioni. Yani ujue baskeli ya miti. Yaani wewe chukua baskeli ya miti ile pale itengeneza, afu wewe nakwambia wewe nenda. Fika Chalinze. Ukifika Chalinze afu mimi ndo naanza safari, alafu nakuja kupita hujafika hata wapi wanaita Bwawani pale, hujafika mimi nishakupita.
Okay. Kati ya Faisal, kati ya Aziz Ki, ukimtoa Aziz Ki, ukimtoa na Pacome, mchezaji gani ambaye leo kwako alikuwa anakuvutia zaidi?
Ukiwatoa hao wachezaji wawili. Hao wachezaji wawili na walioingia au na waliofanyaje?
Wachezaji wote waliocheza, ukimtoa Pacome na Aziz Ki, nani mwingine ambaye alikuwa
Yaani mwingine ni Magic OKRAH. Kwanza nimegundua kitu kimoja, wenzetu walisema yule ni mlevi. Nimegundua ulevi wake ni nini? Kumbe ulevi wake ni kufunga magoli. Yaani OKRAH ulevi wake ni kufunga magoli, sio wanaosema wao.
Lakini mbona hana magoli mengi?
Nani? Umeona goli alilofunga? Yaani ile goli ni la kimataifa, haliwezi kufungwa na mtu yoyote mpaka ligi inaisha. Labda afunge Aziz Ki. Yaani ujue ukifunga goli, mtu wa kupindua goli ni mtu ambaye anatoka Yanga, sio mtu ambaye anatoka timu nyingine. Yaani ile goli alofunga OKRAH, Au alofunga Max. Yaani mchezaji atakayekuja kulipa ni mchezaji kutoka Yanga, sio timu nyingine.
Umemtabiria Azizi mechi ya Geita atafunga mabao mawili.
Atafunga magoli mawili.
OKRAH unamtabiria mangapi?
OKRAH. OKRAH yeye moja tu hilo hilo.
Haongezi.
Anaweza akaongeza, ila mimi kwanza namwangalia kwanza.
Unampa muda.
Mimi namwangalia kwanza Aziz Ki. Awe na goli nyingi kwanza, alafu akishapata goli nyingi sasa ndo nihamie kwa watu wengine.
Mchezaji wenu mpya Guede unamzungumziaje?
Ni mchezaji mmoja hatari sana, atakuja kuua watu.
Kivipi?
Yaani yule Guede, yani yule pale, yani yule ile ni sumu. Yaani ile ni sumu ambayo kwamba baadaye itakapokuja kuchipuka watakufa sana watu hapa. Yaani ile ni kama sijui niseme galika. Yaani galika la ligi. Kwa sababu kiangalia kichwa alichokipiga ule mwamba wa Azam umepinda.
Upi huo? Wa pale uwanjani?
Kuna kichwa alipiga ikaenda kagonga mwamba. Ule mwamba umepinda. Cha msingi ni kimoja tu kwamba yule pale ana mechi zake kwanza. Yule ana mechi zake hizi ndogo ndogo, anaona kama vile tunamtania. Na ndio maana ukiangalia alifunga dhidi ya Boss Daddy. Ushaelewa? Kwa yule pale ana mechi zake ambazo anajua anafanyaje. Tarehe 8 mbona sio mbali? Tuko karibu tu. Kwanza cha kwanza tunaangalia kesho tunapangwa na nani. Tukishampata mbaya wetu, hapo ndo tutajua la kuzungumza lipi.
Ila mtane mniambie, wewe unatamani katika yale makundi unatamani upangwe na nani? Unasema huyu nikimwangalia na mtamani.
Uzuri Yanga huwa muogopi mtu. Yaani Yanga kama Yanga anatamani mtu yoyote awepo. Yaani afike aingie kwenye 18 zake tu basi. Imeisha hiyo.
Nyewe yoyote lete.
Yaani yoyote yule aje ili mradi aingie kwenye 18 zetu. Imeisha hiyo.
Mtani unamwombea apangwe na nani?
Atajijua mwenyewe. Yule pale mimi naomba apangwe na Al Ahly kwa sababu si anasema namuweza. Apangwe na Al Ahly.
Wewe unaona unamweza.
Ila mimi nipe Mamelodi, nipe Petro, nipe Aseki, yoyote atakayeingia kwenye 18. Kwa sababu yule Al Ahly siwezi kupangwa naye. Yaani nipe Mamelodi, nipe Aseki, nipe Petro. Yaani.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.